Sijui hata niseme, yani siwezi, yani she was my everything, everything.
Tunafahamu kuna taratibu nyingi za kusafirisha mwili wa marehemu ambaye amefariki nchi ya Tanzania. Labda utaratibu mpaka sasa hivi kwa kule India upoje? Taratibu ziko sawa kwa ajili ya kumsafirisha?
Bado anaendelea, utaratibu bado unaendelea. Ataletwa hapa, mwili utafika tarehe 18.
Na ratiba ya mazishi.
Saa 7 mchana. Hapo sasa ndo sijajua, naona mjomba wangu ndo kafika hapo, kwa hiyo ndo atapanga kila kitu.
Kwa umesema yeye aliwanyonyesha watoto wako. Kwa upande wake vipi, labda watoto amewaacha labda wangapi au anaye mtoto?
Yeye watoto wake wa kuzaa, alikuwa amebahatika kuzaa mtoto mmoja wa kike, yuko form 4 mwaka huu. Alikuwa na mtoto mmoja.
Poleni sana.
Asante.
Naam, kwa taarifa ambayo kama ulivyoweza kusikia kwamba dada yetu Carina tupo naye duniani na tayari tumeshafika hapa nyumbani. Tujaribu kuzungumza na dada yake walau atuambie kwa ufupi tu ratiba ipoje ya mazishi na kama kuna lolote ambalo tutakuwa tulifahamu tutakuwa kulifahamu. Dada, pole kwa msiba.
Asante.
Labda kwa wanaokutazama labda wafahamu wanamwangalia nani. Wanaokuangalia wanamwangalia nani kwa majina?
Naitwa Newin, ni mdogo wake na Hawa. Ni mdogo wake wa mwisho.
Maana kwamba Hawa ni mkubwa wewe ni mdogo.
Ndio. Yeye ni mkubwa, mimi mdogo.
Sawa. Kwa taarifa hizi za msiba mpaka muda huu kama familia, kipi ambacho kipo? Kama kuna lolote ambalo umeshalipanga kama familia, unaweza kutujuza.
Hatujapanga chochote, na hata kama amepanga basi mimi sijapata taarifa. Bado hajapanga chochote. Amesema tu nimepigiwa tu simu, wamesema kwamba mwili utafika tarehe 18.
Wewe binafsi taarifa hii ya msiba ulipokea ukiwa upo wapi hasa?
Msiba nimepokea nikiwa live, niko ndo nilikuwa napata hiyo taarifa.
Kwa maana kwamba ilikuwa imepostiwa au na ulikuwa upo live na mgonjwa?
No, mimi nilikuwa tu live peke yangu, mimi kama mimi nilikuwa naongelea biashara zangu.
Nani sasa ambaye alikwambia kama mdogo wako dada yako amefariki?
Dadangu alinipigia simu. Akaniambia kwamba nasikia Hawa amefariki. Mimi nikacheka tu nikajua matani, nikamwambia wewe haiwezekani bwana. Mimi ningekuwa nishakupigia. Nikaona anakuwa serious sana, ndio ikabidi nipige simu sasa India kule. Nilipopiga simu akapokea, lakini nikawa nataka ni video call, so nikabidi kukata nikapiga tena as video. Nilivyomuona tu, maana anashindwa kuongea, kwa hiyo nilivyomuona tu na mimi nikawa nimejua. Nimejiongeza.
Lakini mara mwisho nakumbuka uliongea naye muda gani ama lini na uliongea naye nini hasa?
Mara mwisho nimeongea naye jana usiku. Ilikuwa saa 8 usiku. Na tulikuwa tunaongea tu mambo hivi hivi, yani mambo yetu tu. Yeye alikuwa anaendelea vizuri, isipokuwa tumbo lake tu ndio lilikuwa lina hitilafu kidogo.
Nafahamu ni ndugu yako, bila shaka utamkumbuka kwa mengi sana. Kipi ambacho unahisi ni special ambacho ukikaa ukiwaza sema kweli msiba umenifika?
Alikuwa ni mama wa watoto wangu. Mimi watoto wangu wote wawili wamenyonya kwake. Mimi sijanyonyesha mtoto wangu hata mmoja. Yeye ndo aliowanyonyesha. Na yeye, yani yeye ndo alikuwa ni mama. Yani mimi watoto wangu wananijua mimi kama mama mdogo.
Bila shaka watoto ni wakubwa hadi muda huu.
Mmoja yule pale, mwingine ndo anatimiza mwaka tarehe 21 mwezi huu.
Pole kwa msiba.
Shukuru.
Labda cha kuongezea hapo, pengine labda kwenye msiba kuna kitu chochote ambacho ulishai kuzungumza naye ambacho let's say kama ndo cha mara ya mwisho au last ya kufanya naye kitu chake, yani kufanya kitu ambacho ulifanya naye mara ya mwisho mpaka tukio likatokea, nikiwa na maana kwamba hamna chochote ambacho ulishai kuzungumza naye, maybe neno la mwisho au kabla ya tukio ambalo limetokea mpaka mauti ukamfika.
Nilizungumza naye juzi.
Kuhusu kuna ndugu yangu naye ameshafariki anaitwa Shushu. Ndo alikuwa anamuongelea huyo. Akawa ananihadisia tu jinsi alivyokuwa amekufa, maana yeye ndo alikuwa naye. Akawa ananiambia ninaogopa na mimi siku yangu ikifika sijui nitakufaje, sijui. Watu tunacheka, naambia bwana wewe haufi leo wala kesho. Akaniambia lakini nikifa mdogo wangu utalia. Wengi watalia lakini wewe utalia sana. Yaani wewe utalia wewe. Basi akawa tu ananiambia hivyo.
Pengine kwako wewe ilikuwa ni mtu wa aina gani mpaka ikakufeel bad mpaka sasa hivi unaumia katika hali kama hii ambayo tunakuona? Kwako ilikuwa ni mtu wa aina gani na unamkumbuka kwa kipi sana ambacho ukifikiria unajua ni moja kati ya moment ambayo hautoisahau mpaka sasa hivi?
Yaani yeye alikuwa ni kila kitu. Ndio nikawa nimepata hiyo taarifa.
Kwa maana kwamba ilikuwa imepostiwa au na ulikuwa upo live na mgonjwa?
No, mimi nilikuwa tu live peke yangu, mimi kama mimi nilikuwa naongelea biashara zangu.
Nani sasa ambaye alikwambia kama mdogo wako dada yako amefariki?
Dadangu alinipigia simu. Akaniambia kwamba nasikia amefariki. Mimi nikacheka tu nikajua matani, nikamwambia wewe haiwezekani bwana. Mimi ningekuwa nishakupigia. Nikaona anakuwa serious sana, ndio ikabidi nipige simu sasa India kule. Nilivyopiga simu akapokea, lakini nikawa nataka ni video call, so nikabidi kukata nikapiga tena as video. Nilivyomuona tu, maana anashindwa kuongea, kwa anashindwa kuongea, kwa hiyo nilivyomuona tu na mimi nikawa nimejua. Nimejiongeza.
Lakini mara mwisho nakumbuka uliongea naye muda gani ama lini na uliongea naye nini hasa?
Mara mwisho nimeongea naye jana usiku. Ilikuwa saa 8 usiku. Na tulikuwa tunaongea tu mambo hivi hivi, yani mambo yetu tu. Yeye alikuwa anaendelea vizuri, isipokuwa tumbo lake tu ndio lilikuwa lina hitilafu kidogo.
Nafahamu ni ndugu yako, bila shaka utamkumbuka kwa mengi sana. Kipi ambacho unahisi ni special ambacho ukikaa ukiwaza sema kweli msiba umenifika?
Alikuwa ni mama wa watoto wangu. Mimi watoto wangu wote wawili wamenyonya kwake. Mimi sijanyonyesha mtoto wangu hata mmoja. Yeye ndo aliowanyonyesha. Na yeye, yani yeye ndo alikuwa ni mama. Yaani mimi watoto wangu wananijua mimi kama mama mdogo.
Bila shaka watoto ni wakubwa hadi muda huu.
Mmoja yule pale, mwingine ndo anatimiza mwaka tarehe 21 mwezi huu.
Pole kwa msiba.
Shukuru.
Labda cha kuongezea hapo, pengine labda kwenye msiba kuna kitu chochote ambacho ulishai kuzungumza naye ambacho let's say kama ndo cha mara ya mwisho au last ya kufanya naye kitu chake, yani kufanya kitu ambacho ulifanya naye mara ya mwisho mpaka tukio likatokea, nikiwa na maana kwamba hamna chochote ambacho ulishai kuzungumza naye, maybe neno la mwisho au kabla ya tukio ambalo limetokea mpaka mauti ukamfika.
Nizungumze naye juzi kuhusu kuna ndugu yangu naye ameshafariki anaitwa Shushu. Ndo alikuwa anamuongelea huyo. Akawa ananihadisia tu jinsi alivyokuwa amekufa.